Sitaki. Sitaki. Mimi nimekosa nini? Nimeshasema kwamba mimi kosa langu sijafanya chochote, mimi sijafanya chochote. Sifungui, niache na maisha.
Hiyo ni short video ya AMBER RUTTY, miongoni mwa dada ambao waliwahi kupata umaarufu mkubwa sana baada ya video yake ya utupu kuvuja katika mtandao wa kijamii. In fact akapata umaarufu mkubwa sana, lakini waliwahi kupitia kipindi kigumu sana kufikia hadi hatua ya kuweza kwenda kufungwa jela kwa muda kadhaa, wakaja wakachangiwa na watu na maisha mengine akawa yanaendelea. Sasa AMBER RUTTY bana, kwenye hiyo video ni kama wanaonekana hali yake pamoja na mume wake si shwari, unaweza ukasema hivyo, na ambacho kinaonekana kuendelea tu ni namna ambavyo majibizano haya yameweza kufanyika. Nini sababu? Sababu inatajwa kwamba kuna kuwepo na chat ambazo zimevujishwa mtandaoni zikimuonesha ENOCK BELLA, msanii wa muziki wa Bongo Flava huyu, akiwa kwenye chatting za kimapenzi pamoja na AMBER RUTTY. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, AMBER RUTTY ameshare na kuonesha sehemu ya chat ambazo zinatajwa kuwa ndio sababu kubwa zaidi ya yeye kuingia kwenye mgongano wa changamoto ya masuala ya kimapenzi na ndoa pamoja na mumewe. So AMBER RUTTY ameposti sehemu ya chat hizo ambazo kama ambavyo unaziona hapa kwenye YouTube na akaambatanisha na ujumbe ufuatao. Anasema, ENOCK BELLA, umeniharibia maisha yangu na hii sio mara ya kwanza kukuambia kuwa mimi nipo kwenye ndoa na sikuhitaji, lakini hausikii, na ulichokifanya safari hii, angalia matokeo yake, umesababisha madhara makubwa kwenye maisha yangu. Kwa ajili yangu wewe ndo, anasema, umenipelekea mimi na mume wangu Davil tumegombana mpaka kanipiga, nimekesha usiku kucha mahospitali kupigania maisha yangu na mwanangu. Yote haya wewe ndo uliyesababisha. Hii ni dhambi kubwa sana iliyoitenda Enock. Tubu kwa Mungu wako, kuvunja ndoa ni jambo la kisheitani mno na nitakulaani milele na sitosahau huu nyama ulionifanyia. Ameandika AMBER RUTTY kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So sehemu ya chatting pamoja yake na ENOCK BELLA, of course kwa zinaonyesha kama hawa watu hapo kwenye mahusiano, unaona eh. So of course ni kama kuna mahusiano au unaweza ukasema kama kulikuwa kuna kitu kinaendelea kati ya hawa watu wawili, kitendo ambacho kimeweza kuibua vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza ukawa unasoma hizo chatting ambazo zinaonekana kumuonesha ENOCK BELLA pamoja na AMBER RUTTY. By the way, AMBER RUTTY ni kama alianza kumhofia hivi Enock, kuna kitu pengine alikuwa anahitaji kuweza kukivujisha in fact, though akamwambia no, na unaona hapo akasema kwamba tafadhali usinifanyie hivyo Ruth, oh okay, wewe unapenda mambo gani haya ambayo yamezungumzwa hapo? Sasa hiki ni kitendo ambacho kimesababisha, kwa mujibu wa tag ambayo ameweza kuitoa AMBER RUTTY kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na mume wake mshikaji wetu wa kuitwa Davil kufikia hadi hatua ya kuvunjiana heshima kwenye masuala ya ndoa yao, kwa mujibu wa tag ambayo imeonekana kuweza kuchapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Na unaweza ukasema hivyo ni kama mahusiano yao au ndoa yao hali sio shwari kutokana tu na mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. ENOCK BELLA anataja kuwa ni sehemu ambaye ameweza kusababisha ndoa ya AMBER RUTTY pamoja na Davil kuweza kufikia hadi hatua ya kuweza kuvunjika katika mazingira haya ambayo unaweza ukayazungumza. In fact hakuna taarifa yoyote ambayo ENOCK BELLA ameweza kuzungumza kama sehemu ya kujibu katika posti ama katika malalamiko ambayo AMBER RUTTY ameweza kuwa anaelekeza kwenda kwake yeye, na hii imekuwa tofauti kidogo. Ni kama kuna mtu anamtuhumu mtu mwenzake hapa ya kwamba amesababisha ndoa kuvunjika. Tafsiri yake inawezekana watu wawili walikuwa wapo kwenye mahusiano ambayo sisi inawezekana tukawa tulikuwa hatufahamu. So mtu amepigwa kwa sababu ya kucheat. Kucheat tafsiri yake inawezekana AMBER RUTTY amekwenda kwenye mrengo wa dating pamoja na ENOCK BELLA hali ya kuwa akiwa kwenye ndoa pamoja na Devil. So Devil akagundua hilo, ndio maana ikafikia hatua akampa kisago ama kipigo cha mbwa mwizi, na kama ambavyo wanaonekana kwenye short videos akionekana kuvujia damu kutokea sehemu zake za pua. Ila jamani, kuna watu wana bahati jamani. In fact ukijaribu kuangalia mazingira kama haya Amber Rutty, unaona kabisa kama kuna kitu ambacho hakiko vizuri kinaonekana kuweza kwenda katika mazingira ambayo sio sawa kati yake pamoja na mume wake pamoja na ENOCK BELLA. So unaweza ukasema kama kuna kitu ambacho kinaonekana kuendelea kupigia mstari sana katika hiki ambacho kinazungumzwa. By the way, hizo ni baadhi ya chats ambazo zinaonekana ENOCK amemharibia maisha Amber Rutty kwa mujibu wa taarifa ambayo yeye mwenyewe ameweza kuichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kuna fumanizi la ndoa, alafu kuna kipigo cha ndoa, and after kumekuwepo na mazingira ya kuweza kusababisha ndoa kufikia mwisho. Amber Rutty hapo Devi anagonga mlango na Amber Rutty anaona nikifungua inawezekana mwamba akaendelea kunitia vitasa. Kwa hiyo njia bora ni kukaa kimya na maisha mengine yaweze kama kuwa yanaendelea. Hebu niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Unazungumziaje hizi tuhuma za Amber Rutty kumwelekeza ENOCK BELLA kama sehemu ya kuvunja ndoa yake na ndiye ambaye alisababisha yeye kuingia kwenye mkwaruzano wa ndoa na Devil hadi kufikia kitendo cha kutaja mahusiano yao kufikia au ndoa yao kufikia hatua za mwisho kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza Amber Rutty? Dondosha comment yako hapo chini.